Mtazamaji, taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro ni ajali ambayo inatajwa kuwa watu 10. Na moja kwa moja sasa tuungane na mkuu wa wilaya ya Same, Rosemary Senyamule. Mkuu wa wilaya, karibu sana. Mkuu wa wilaya ya Same Rosemary Senyamule, kama unapata vyema, karibu sana. Hebu tupe undani wa taarifa hii ambayo inahusisha ajali na kuchukua maisha ya watu. Na mkuu wa wilaya, hebu tupe ukweli wa taarifa hizi ambazo zinataja kwamba watu yapata 10 wamefariki dunia kutokana na ajali ya gari.
Halo? Ni kweli leo majira ya saa 7 mchana kulitokea ajali mbaya katika eneo la Kinjiko lililopo wilaya ya Same, ambapo ni magari mawili yaligongana, gari aina ya Hiace na Noah. Gari la Hiace lilikuwa likitokea upande wa Hedaru ambayo ni kata iko Same ikielekea Same mjini, na Noah ilikuwa inatoka Arusha ikiwa inaelekea Lushoto, lakini Noah ilipata basi ya tairi la nyuma ikapoteza mwelekeo, ndio ikaenda kugongana na Hiace, na pale pale katika eneo la tukio walifariki watu 6 na watu 4 walifariki wakiwa njiani kupelekwa hospitali, wakafika watu 10, lakini watu waliofika hospitali wakiwa wameumia walikuwa ni 12, na kati yao watu 5 walikuwa na hali mbaya zaidi, ambapo wamepelekwa pia hospitali ya KCMC kwa rufaa, na watu 7 bado wako katika hospitali ya wilaya wanaendelea kuhudumiwa na wataalamu wetu, na hali zao si mbaya sana.
Na pengine mkuu wa wilaya, chanzo cha kugongana magari hayo mawili ni nini?
Ni gari la Noah lilokuwa linatoka upande wa Arusha lilipata basi, lilipasuka tairi, lakini lilipopasuka tairi inaonekana likayumba, likapoteza mwelekeo, ndipo lilipoenda kugongana na Hiace. Japokuwa askari wanaendelea kufanya uchunguzi, inaonekana pia walikuwa katika speed, ndio maana athari imekuwa kubwa sana.
Naam, shukrani sana na tutaendelea kupata taarifa zaidi kutoka kwako na vyanzo vingine mbalimbali huko mkoani Kilimanjaro. Mtazamaji, tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Same Rosemary Senyamule akitujuza kuhusiana na taarifa hiyo ya ajali ambapo watu 10 wamefariki dunia. Shukrani sana mkuu wa wilaya.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.